Good morning, Dan Mogera. How are you today?
Mimi nashukuru Mungu, niko salama. Niko Nairobi.
Uko Nairobi, hauko salama?
Niko mzima.
Wacha ukware wewe. Salama ni ukielekea wapi?
Unajua Nairobi.
Tanzania? Salama ni Oh, ni Makueni.
Salama ni hapa Makueni County. Kama unakwenda Mombasa, unapita Malili, alafu ukishapita Malili unakwenda Salama Mlimani, alafu unashuka mpaka Sultan Hamud.
Sultan Hamud.
Ehe, alafu ukitoka hapo unakwenda Emali. Emali unafika pale kunaitwa Mtito Andei.
Mtito Andei. Mimi najua tu Mtito Andei. Voi.
Lakini kabla ya Mtito Andei kuna Masimba.
Jamani.
Hiyo barabara yote hiyo mpaka Mombasa mpaka kwetu kule Lunga Lunga.
Hiyo ni barabara yako hiyo. Yeah.
Najua vituo vyote.
Lakini sasa unajua uko ni nyumbani jamani. Sasa mimi nitakuuliza ukienda Nakuru. Unajua Kikopey?
Anajua.
Unajua.
Hii inaweza kukupeleka mpaka Busia, mpaka Bungoma, yote yote hiyo barabara.
Soko mjinga. Yote unaelewa.
Nimetembea hii Kenya, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Awesome, Dan. Karibu sana kwenye show ya Radio Maisha.
Asante.
Na ni kama tumetrend sana juma ambalo limepita because kuna msichana ambaye alipiga simu pale kutoka Nakuru na akatuomba tumueleze akitaka kumpatia mzee ma style deadly deadly kutaendaje.
Ehe.
Mimi nakwambia hiyo kitu yani watu, mbona watu wanapenda hivi vitu sana jamani?
Wanapenda hivi vitu kuliko hata ile impeachment ya Gachagua.
Yeah? Vitu vya muhimu ya Gachagua.
Wakenya wana mambo ya ajabu.
Wana mambo kweli.
Hawana haja hata na mambo ya impeachment sasa.
Hawana mambo yani wanataka tu mambo sielewi.
Lakini
Lakini sasa content nyingine hatuwezi tukazungumzia mchana.
kabisa.
Kukiwa na kipindi cha usiku, kama tuko usiku tutazungumzia sasa maswali mengine kidogo ya pale ndani ndani.
Aha.
Tafadhali tuweke kwa sababu ya vipindi vya usiku. Dan, wacha tupate kidogo recap ya zile changamoto ambazo tumekuwa tukizungumzia kuhusu ndoa za kisasa, mbona hazidumu na zina changamoto nyingi tu sana.
Wiki iliyopita tulizidi kuangalia Amy Morin, ile article yake ya vitu vile 10 ambavyo vinasababisha kwamba ndoa zinakuwa na msukosuko mwingi ama mahusiano yanakuwa na msukosuko, na tukaangalia juu ya ile negative news and frequent crisis.
Yeah.
Hiyo pia inaathiri zile hisia za watu. Mara kila mara habari mbaya mbaya kila mara, hata hii inaweza athiri.
Kama hii ya Gachagua hii?
Unajua wewe inaweza kuwa labda haikuathiri, lakini kuna watu ambao wako karibu naye, kuna watu ambao wako kazini, wameandikwa kazi katika ile afisi yake, na yeye ndio aliyosababisha wao kuja kumsaidia.
Ni kweli. Yeah. Yes.
Akikuwa impeached wanaenda nyumbani.
Wanaenda nyumbani.
Unanielewa?
Kazi zinaisha.
Sasa huyu ni bibi ya mtu, ni bwana ya mtu. Habari kama hii saizi inamwathiri vipi katika mahusiano yake na ndoa yake?
Ita affect ndoa. Ni kweli. Yeah.
Unakumbuka wakati wa COVID-19 kuna ndoa nyingi sana ziliathirika, na sababu kubwa ilikuwa kampuni inakwambia chukua mshahara nusu ama uende, ama mshahara robo ama uende.
Yeah. Mshahara robo. Watu walikula nusu mshahara. Yes.
Na wengine pia wakapoteza kazi.
Yes.
Hapo ndipo walipoanza kuona ukweli wa mambo, mbivu na mbichi. Wengine walijua kweli maragwe ni mboga. Wakati unaona mtu ambaye mmekaa naye miaka zaidi ya 5, mlikuwa mnapendana, shamra shamra za kila aina, anaanza kukugeuka. Anakwambia toka ukatafute kazi, na kama upate kazi itabidi uhame.
Mapenzi hupungua wakati ambapo pesa zinapungua, si ndio? Automatic, naturally. Mapenzi yanapungua wakati ambapo pesa hazipo.
Sidhani, walakini kwa sababu ya mtazamo wetu leo kuhusiana na swala zima la mahusiano, ndipo tunapopata huo msukosuko. Si kwamba mapenzi yanatakana yapungue, yanatakana yazidi.
Wakati hamna hela.
Wakati hamna hela, yatakana muwe na ukaribu zaidi. Unaona? Muliwazane. Kama mwenzako anaumia, anapatwa na msongo wa mawazo, ukaribu wako kumuonesha kwamba kesho itakuwa njema, kuna matumaini, imfanye asimame. Walakini siku hizi wanaume wanapokuwa wamepoteza kazi ama wana pesa, kwa sababu esteem yao wameiweka katika kazi wanaofanya na vitu walivyo navyo, inawaathiri kwa kiwango kikubwa.
Yeah. Yes.
Na jana nilipokuwa tulikuwa nafundisha darasa pale la Ulumbi, pale katika kituo chetu cha Ulumbi Afrika, tulikuwa tunaangalia zile Maslow hierarchy of needs.
Yeah.
Yule anaitwa Abraham Maslow alikuwa mwanasaikolojia na akaja na hii Maslow hierarchy of needs.
Yes.
Na moja ni ile inaitwa esteem. Na nikaa nasema watu waende kule nje, waambie watu ya kwamba wasijenge hadhi yao, esteem, hadhi yao katika vitu walivyo navyo.
Lakini ni ngumu Dan, it's very difficult.
Vinaweza kupotea, kazi inaweza kuisha, mali yako kwa njia moja ama nyingine inaweza potea.
Uzuri wako ule ulionao saa zingine unaweza shikwa na ugonjwa.
Ni ukweli.
Ikiwa hadhi yako inatokana na vitu vile ulivyo navyo, basi wakati ule utakavyovipoteza wewe unajiona si mtu wa maana. Umaana wako unakuja katika vile vitu ulivyo navyo. Sasa watu wanaona umaana wao ni kwa kule wanakoishi, zile network walizo nazo, magari wanaoendesha, nyumba wanaoishi, lakini sivyo hivyo.
Umenikumbusha Dani kukata karima kidogo tukiendelea. Kuna jamaa mmoja niliona akizungumzia mahali akasema kwamba aliishi Marekani kwa miaka 40 na akaoa kule Marekani na alifanya kazi kwa bidii. Yeah. Na ile pension yake walikuja kuachana na mkewe after living together for 25 years. Na zile pesa zake za uzeni zote 100% zilienda kusettle ile divorce case, zilienda na mkewe. So when the guy came back to Kenya, ni mtu ambaye alikuwa na hela zake, alikuwa anaishi tu vizuri Marekani. Alipokuja Kenya alienda zero. Hana nyumba, hana kazi, hana watoto, hata amenyang'anywa hata watoto. So alikuwa na contemplate suicide, alright? But ikafika tu siku moja akajiambia, my self esteem haiendeshani na kile ambacho niko nacho. So I agree with you. So he's speaking up.
Watu wengi hapa nje wako na shida kwa sababu wameweka hadhi yao katika vile vitu walivyo navyo. Na kwa sababu hiyo unapata kwamba kama wewe ulioana na huyu mwanamume, wewe ni mwanamke na ulioana naye kwa sababu ya vile vitu alivyo navyo, ile kazi alionayo na hela alionayo, siku atakapoipoteza utashindwa kuvumilia.
It is true.
Na ndio wanawake wengi wanafika mahali wanashindwa. Acha niseme hivi, utafiti unaonyesha kwamba mwanamume anaweza kuvumilia mwanamke ambaye hana kazi, mwanamke ambaye hana hela, na akaweza kumbeba vile alivyo Kama mkewe.
kama mkewe. Yes.
Lakini utafiti unaonyesha kwa kiwango kikubwa wanawake wengi hawawezi kuvumilia wanaume ambao wako katika hicho kiwango.
Vice versa. Ni vigumu.
Wako wale ambao wanaweza, lakini kuna wale ambao hawawezi. Utasikia maneno chuchu chuchu, mimi nilishe mwanamume, mimi nilishe mwanamume.
Siwezi.
Sasa unashindwa, huyu si mwanamume, huyu ni mume wako. Na alipokuwa nacho alikuwa anakutunza.
Lakini ulituambia hapa juzi Dan Mogera, kama anajituma ni sawa lakini kama hajitumi pia itakuwa vigumu, it will be very difficult.
kabisa, Hapo sasa mimi naongea juu ya mtu ambaye alikuwa na kazi na kwa sababu moja ama nyingine amepoteza kazi, anasumbuka na kiwewe, msongo wa mawazo unataka kumshika, lakini anajaribu kujituma. Mara nyingine unajua watu wakipoteza kazi, watu wako na asilia mbalimbali. Kuna watu wakipoteza kazi anapigwa na butwa bwana, atakaa kama miezi 6 hajielewi.
Hajielewi, and actually some what they do done, eh? Because bado kuna marafiki ambao ako nao wanamtumia 200, anaenda analewa, anakuja nyumbani kama amelewa. Sasa mwanamke anajiuliza huyu mzee hana kazi, lakini kulewa ni daily, za kulewa anatoa wapi na hatafuti kazi?
Sasa hapo ndipo makosa yanapokuja, kwa sababu ile tayari ilikuwa ni lifestyle.
Yes.
Sasa hii kukosa kazi, hii lifestyle, na pengine kama alikuwa tayari na hii tabia imemshika zaidi, haiwezi kuondoka ghafla. Saa zingine na sasa shida inapokuja ni kwamba wengine wanajaribu kutorokea. Inaitwa defense mechanism, inaitwa escape.
Escapism, yes.
Yes. Anatorokea katika pombe, asahau ile hali yake ya kukosa kazi. Na kwa sababu watu wengi hawaelewi saikolojia za watu na matendo ambayo watu wanafanya saa zingine, wanaona huyu mtu yafanya kusudi, yuko na pesa za kulewa lakini hana pesa
za kuprovide pale nyumbani.
Pale nyumbani.
Okay. All right. So tumeangazia the Maslow's law of hierarchy. All right.
Lakini Tukaangalia ile self esteem.
Self esteem.
Lakini haswa jambo lingine tuliloliangazia wiki iliyopita ilikuwa ni ya kwamba talaka nyingi leo zinasababisha ya kwamba watu kuona talaka ni rahisi. Unaona? Inasababisha kwamba wewe unaanza kuona kwamba kama fulani na fulani ilikuwa haifanyi kazi wakaachana, fulani na fulani walikuwa hawafanyi kazi wakaachana. Leo ukiangalia kushoto kulia, kushoto kulia, pande zote unaona kuna watu ambao ulikuwa unawajua na wametalakiana.
Wengi.
Unaona?
Yeah.
Sasa wewe pia unafika katika kile kiwango
Hata yangu kuna uwezekano.
Uvumilivu katika ndoa. Badala ya kuangalia na kusoma ni nini kilichosababisha ndoa za hawa watu zikaharibika, ili kujifunza na kuhakikisha yenu mnakaza nati Ili isiharibike, watu wanakuwa hoi hai. Wamekaa pale wakiona mateso, sasa hii dalili naona ni kama ya fulani. Mimi nitamwacha. Kwani kuna nini? Nina kazi yangu, nitaenda kufanya kazi. Na mwanamume naye anasema mimi nitamwacha nichukue mwanamke. Sasa hii inasababisha kutoaminiana na kuwa na wasiwasi katika ndoa.
Katika ndoa.
Yaani tuko pamoja lakini ni kama ambaye hatuko pamoja. Na ndio inayoleta ile story ulioleta ya Marekani kwamba kule ndoa ni kama sijui nini.
Ni kama tu kandarasi, it's a contract.
Watu wanaweza kuja tukaachana kila mara, ingine pia ni kitega uchumi. Unaona, unajua pale tukifika pale kwa divorce, hapo hapo ndipo nitakapokuchapia. Sasa hii inakuwa shida kubwa sana. Leo ni vizuri watu wajifundishe jinsi ya kuvumilia ndani ya ndoa. Alafu pia jambo lingine tukazungumzia ni juu ya urahibu.
Addiction.
Uraibu na pia afya ya akili.
Mental health.
Matatizo ya afya ya akili ambayo hayajatimizwa. Alhamisi inayokuja itakuwa ni International Mental Health Day. Na ni siku muhimu sana ulimwenguni kuweza kuangazia swala zima la afya ya akili ulimwenguni. Na leo hii kuna ndoa nyingi ambazo zinapata matatizo kwa sababu watu wameshindwa kuelewa ya kwamba matatizo ya afya ya akili yana tiba.
Yana tiba.
Na pale ambapo hakuna tiba yanaweza kuwa managed. Naona? Leo hii kuna watu wengi katika ndoa. Acha niseme hivi. Kuna mama ambaye alikuja kwangu kuniambia matatizo ya mume wake. Na nikiwa naongea na yeye akinielezea zile dalili zote na zile shida ambazo anapitia na huyu mume wake. Nikaona huyu mume wako ashawahi kupimwa bipolar.
Oh, bipolar disorder. Yeah.
Akaniambia bado. Na nikaambia mimi dalili unazonielezea mama, Mi naona hii ni bipolar disorder.
Ni bipolar.
Kweli akaenda akamshurutisha yule mwanamume mbali na vituko. Wakaenda kupimwa. Na walipopimwa kweli akapatikana yuko na bipolar.
Ako na bipolar.
Lakini akawa sasa yuko in denial. Hataki kukubali. Na kuanza kutumia madawa. Wakumbuka yule dada nilimleta hapa.
Ulimleta studio?
Ewana.
Alikuwa na bipolar.
Na akatumia madawa mpaka akafika mahali ambapo sasa inaweza kuwa managed bila madawa.
Ni ukweli.
Anaangalia tu mazingira yake na jinsi gani ya kuepuka vitu ambavyo vinampatia trigger zile, alafu anatulia.
Kwa wale ambao hawaelewi hii bipolar kidogo Dan, eh? This is a case where unapata kwamba mtu ako na extreme emotions, eh? Either ako na furaha ama ako very sad, hataki kuona watu, anajifungia, amekosa ladha ya maisha hasira haujui zimetoka wapi.
Ama saa zingine yuko chini. Kabisa. Kabisa, anasikia kuchoka.
Yes.
Anaona hata maisha hayana maana. Ile hamu ya kufanya kazi. Unapata kwamba yule mtu amepata. Na kuna watu wengi ambao wako na shida kama hizo. Wameshindwa kumanage kwa sababu hawajajua na wako in denial. Wanataka kwenda kupimwa kuangalia hii inaweza kuwa ni nini ili iweze kuwa manage.
Ni ukweli.
Sasa unapata kwamba ukiwa na mpenzi wako, aidha mwanamke au mwanamume, akupeleke na sarakasi pengine za vipindi hivyo vya bipolar.
Vipindi hata uelewi.
Utaona huyu bwana hapana, huyu
Dakika 2 mlikuwa mnacheka. The other minute hata amekuzaba makofi.
Amekuzaba makofi, analia, amevua nguo, anataka kutoka nje uchi, unaanza kumzuia. Sasa hii mtu asipoelewa, unapata watu wanaachana.
Ni ukweli.
Wanaachana rahisi. Na nyingine ni uraibu. Mtu anaingia katika uraibu wa pombe, wanafikia kiwango. Siku moja pengine nitaleta rafiki yangu mmoja ambaye alijiepusha kabisa, alikuja akapata afueni na akatoka katika uraibu wa pombe ambao ulikuwa umemharibu sana, umeharibu mpaka ndoa yake, umeharibu uhusiano wake, umeharibu mpaka kazi. Na yeye mwenyewe akaamua atakwenda rehab. Akaenda rehab na leo ni mtu tofauti kabisa.
Utatuletea Dan Mogera, si ndio? Na nataka tuchukue hii fursa, tunaweza kuuliza maswali msikilizaji.
Kabisa.
Of course I give you the opportunity. You can ask your questions pale kwenye laini za simu 0719012700, because kile ambacho tumefanya, tumekuwa na series ya kama wiki 3, tume climax leo, wiki 3 ambazo tunazungumzia tu changamoto za ndoa za kisasa. Leo tunaweza kukupatia fursa uweze kuuliza maswali yako Q&A kwa mwanasaikolojia Dan Mogera. Dan, hebu kidogo tuzungumzie kabla tuchukue simu. Kuna changamoto ya hizi long distance relationship, eh? Unapata kwamba mume wako yuko mbali, Na ni kazi imempeleka mbali, circumstances, alright, eh? Na unapata kwamba watu wengi wanashindwa hata kujivumilia. At the end of the day unasema, "Ah, mimi fimbo ya mbali, it cannot kill a snake. Wacha nijipange na huyo ambaye yuko karibu." Na unapata kwamba ni ndoa ambayo ilikuwa hata imeanza for like 10 years, but watu tu wanaachana kwa sababu ya masuala na long distance.
Kunazo changamoto za mahusiano ya mbali ama ndoa ambazo mmoja yuko mbali. Zinahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Zinahitaji pia mshike mshike wa hali ya juu. Yaani lazima muwe na ile strategy ya kujua jinsi gani mtakavyoendesha uhusiano wenu ama ile ndoa yenu. Kwa sababu gani? Mwanadamu amejawa na hisia na hisia zake ni za panda shuka na kuwa karibu na mumewe ama na mkewe inamsaidia sana kuweza kumanage ama kuweza kuzizingatia zile hisia na kuzitumia jinsi zinavyotakikana.
Mkiwa karibu, you're able to manage the emotions.
The emotions, kwa sababu pengine una hamu ya mke wako, yuko pale karibu. Ona, una hamu ya mume wako, yuko pale karibu. Unataka kuongea na mtu mambo ya faragha, yuko pale karibu, unaweza kumgusa. Sasa lazima muwe na strategy ya kuwasaidia nyinyi jinsi gani mtakavyo endeleza hii ndoa yenu ili mradi, alafu muwe na uwazi wa kuongea mashaka na hofu zenu. Maana mara nyingi watu huhofia kuongea mashaka yao na hofu zao, na haya mashaka na hofu ndipo yanapozidi kuleta dhana tofauti tofauti na kuharibu mwishowe ile ndoa.
So unakuwa very open na mume wako akiwa mbali, unamwambia, "By the way, mi napitia changamoto 1 2 3, kuna wanaume hapa kwa ofisi wananisumbua, wanajua uko mbali," you know those things. So you need to open up to your husband.
Open up. Open up where necessary.
Opening the Pandora's box.
Lakini kwa hekima.
Kwa hekima.
Ukijua pia yeye anaweza, je, anaweza kustahamili yale maneno unamwambia? Maanake unaweza kumwambia mtu kitu akaanza kujenga filamu.
Nasema umewa encourage. Walijuaje kwamba siko karibu? Walijuaje nafanya kazi Marekani? Wewe ndio uliwaambia.
Ama wewe naye kule pia Marekani uanze kusema kwamba kuna dada fulani hapa jirani yangu Amekuwa na ukaribu fulani sana, hata leo tumeenda dinner na yeye.
Mzungu. Ai.
Unaona?
What?
Tumeenda tu dinner tu, dinner tu.
Hapana.
Unaona sasa, unaanza kuwa na uwazi mwingine ambao mwenzako hawezi kustahimili. Sasa ni muhimu nyinyi kuongea hofu zenu na mashaka yenu na kuelewa ya kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo ni muhimu ya kuwafanya nyinyi kuweza kuendelea. Na moja ni ile inaitwa values.
Values, maadili.
Maadili yenu ni nini? Manake mara nyingi utapata kwamba hata yule mtu ambaye anakaa yuko na maadili makuu sana kwa sasa hivi, akiwekwa katika hali fulani atashindwa kuyatimiza yale maadili yake, ama saa nyingine anaweza kutegwa akajipata ameanguka. Sasa ni muhimu kuweza kuongea juu ya maadili yenu na kuhakikisha kwamba yale maadili yanawasaidia nyinyi kuweza kutimiza agano la ndoa yenu.
All right. Hello, good morning.
Good morning, Ann.
Hey, sasa
Unaongea na Uti Senator kutoka Nambale.
Uko na swali, Senator?
Wacha niulize mshauri. Kuna msemo inasema ati filisika ujue tabia za mkeo. Sasa mimi namuuliza sasa tunaweza tumia mbinu gani? Kwa sababu kuna kazini yangu tu alikuwa anafanya Kenya Airways, akawachishwa kazi na alikuwa yeye ndio tegemeo. Sasa bibi naye kukaa hapo kwa muda kidogo, naye akajitoa, akaenda akaoleka mahali pengine na akamwacha tu pweke tu hivyo. Sasa huyu jamaa anahangaika zaidi. Sasa ni mbinu gani tunaweza tumia ili to avoid such a things?
Huyu kazini yako alipata kazi nyingine?
Hajapata.
Alioa?
Baada yako tu sasa bibi alienda na Ruto hii.
Asante. Thank you. Swali lako tumeelewa. Thank you so much, Senator Dan. Utasema nini?
Kama vile nilivyokuambia kwamba kunao wanandoa, siwezi kusema kwamba ni wanawake wote wako na tabia hizo. Maanake wako wanawake ambao wanavumilia hata wanaume wao wakishapoteza kazi na kuwatia moyo. Wengine ambao wana uwezo hata wanawafungulia biashara.
Wanatafutia interview, wanaapplyia kazi, unaona?
Wanawanunulia hadi nguo ndio watokee mbele ya watu wakiwa wanaume.
Wako wanawake ambao wanajita, lakini wako kama vile tulivyosema, wengi ambao saa zingine hawawezi kuvumilia.
It is true.
Kwa sababu mtazamo wao wa maisha na wao kuonana ama kumuoa huyu jamaa ni kwa sababu ya muonekano, jinsi alivyokuwa na hela na kazi nzuri. Sasa inakuwa ni kama kitega uchumi.
Unaweza kujua mwanamke ambaye can you see ahead, mtu ambaye anaweza kukuacha kwa sababu ya changamoto, huwezi ukajua?
Unaweza.
Unaweza?
Ikiwa una uwezo mkubwa wa kitu kinaitwa discernment.
Discernment, ehe. Utajua huyu nikikosa.
Wengi wao wanaume wengi wanapokuwa na nguvu na mali, wacha niseme hivi, na itasaidia wanaume wengi. Discernment yao, hata wanawake, discernment yao inakwenda chini
wakiwa na mali na uwezo.
Unakumbuka jamaa anaitwa Samson? Biblia. Samson, unapata kwamba Delila alimfikisha chini.
Alimnyoa nywele akiwa vulnerable. Yes.
Sasa unapata wanaume wengi drop their guard. Uwezo wao wa kuona na kuelewa kabisa huyu mwanamke kama tunaweza kwenda mbali. Na kuna wanawake pia katika ile hali ya mapenzi utasikia wanawake wanasema, niliona una dalili lakini mapenzi yalikuwa yamenoga.
Ni ukweli. I was so in love. Yes.
Alafu unapata kwamba sasa mimi nasema hivi, mapenzi yasikufanye wewe uwezo wako wa kuelewa na kuona mbele ukafungwa. Ni vizuri kuweza kuona na kuelewa. Ndio watu wanabadilika. Saa zingine wakati mnapoanza mapenzi unapata kwamba huyu mtu yuko sawa, lakini baadaye kwa sababu moja ama lingine, tuko katika dunia ya dhambi, mtu anabadilika. Walakini kuna uwezo pia kuweza kuona kwa kiwango kikubwa pale tu mnapoanzana ya kwamba huyu mtu Hatuendi mbali.
Yeah, hatuendi mbali. Nikiwa katika changamoto ataniacha kwa mataa.
Huyu na unaweza kufanya majaribio hapa na pale ukaona ukiwa hauna hela Ana behave aje.
Ana behave aje? Yeah, ana react aje?
Ama saa zingine uko na hela lakini ukatae useme hilo si jambo la muhimu. Siwezi kupatia hela kwa ajili ya hilo jambo. Ama ngojea uone tabia zake.
Atasema hata nitaitisha James. James najua atanipatia. Oh, James atakupatia.
Ukianza kuona mtu anakutisha tisha hivyo, ujue hatari katika lango.
Aha. Asante Dan Mogera. Radio Maisha, hello. Good morning. Hello. Good morning.
Good morning Anjogu.
Yes, vipi?
Poa sana, ni Didarius Kipkosgei kutoka Kapsabet.
Swali lako tukisonga.
Sasa ningependa kuuliza hivi Anjogu, mambo na relationship za mitandao. Ni ukweli kwamba most of them huwa ni uongo ndio inatumika na hiyo ndio inakuja sababisha kwamba inakuja sababisha au wenye walipatana kutengana.
Asante. Thank you. Thank you, Darius. Radio Maisha, good morning. Hello. Good morning. Hello. Oh my. Radio Maisha, good morning. Hello. Good morning.
Hello?
Yes, morning.
Habari?
Mzuri.
Nakupigia kutoka huko side za Malindi huko.
Karibu sana Malindi, mwasemaje? Uko na swali dadi?
Siko na swali ile naogotea leo hapa kama shika kazeze kazoze.
Karibu, asante. Salimia watu wa Malindi eh?
Sawa sawa bana, nakupigia bosi wangu yuko hapa Ezekiel Mike mwenyewe.
Thank you. Salimia Ezekiel Mdosi Malindi, tuwasikika Malindi yenyewe tumeenda mbali. Radio Maisha. Good morning. Hello. Morning.
Anjogu.
Vipi?
Mimi nauliza. Niko na mrembo. Ashawahi nifumania mara mbili. Sijui kama inaweza punguza mapenzi ama, lakini alishanisamea.
Alikufumania ukiwa na mtu mwingine?
Eh.
Na sasa mko pamoja?
Nile kuongea anakuja, lakini alinifumania mara mbili.
Okay. Why mara mbili baba? Why mara mbili? Mara ya kwanza ukafumaniwa, mara ya pili ukafumaniwa. Unaheshimu huyu mwanamke kweli?
Namheshimu.
Wacha nisikupatie lecture sai.
Wacha hata mimi siongee hapo, maana nikiongea hapo.
Yeah. Mara mbili Dan, surely. Mara mbili.
Sasa hiyo ni tabia lazima ajiepushe nayo. Basi.
Yeah. As simple as that.
Anaweza kujiepusha akitaka.
Yeah.
Unaona, ajiepushe tu nayo.
Lakini unajua sisi wanawake huwa tunauliza hivi Dana, nimekuwa na wewe for 2 years, eh? Kinachokusukuma kwa mwanamke mwingine ni nini? Yet ni kama bado unanihitaji katika haya mahusiano.
Sasa, Ndio nasema hapo shida ya watu kutoongea.
Why?
Kuketi chini na kuongea hofu zao na mashaka yao na vitu wanavyovitarajia viwasaidie wao kuweza kukuza. Na kuna wengine ni weak willed. Kuna wanaume wengine ni weak willed.
Ni tabia tu.
Sasa anakuwa na tabia pale nje akienda hataki kuona skati. Unaona?
Hataki kuona skati ikipita.
Ama anakuja na itikadi tu nyingi za kipuzipuzi ati oh, hakuna mwanamume anaweza kuwa na mwanamke mmoja. Mbona Adam alikuwa naye?
Alikuwa tu naive peke yake. By the way, tumeuziwa hiyo dhana kwamba hakuna mwanaume ambaye actually ako na mwanamke moja. Hata sisi wanawake ni kama tumekubali.
Na wanawake ambao leo hii wanakwenda na wanaume mbalimbali, nao itakuwa sasa sababu ni nini? Sasa hiyo ndio shida.
Alright. Wacha tuangalie wa mwisho hapa tukimalizia. Radio Maisha, good morning. Hello. Good morning. Hello, good morning.
Hello, Anjogu.
Yes, morning.
Morning tu, ni Vero, nilikuwa napongeza tu kipindi.
Asante. Radio Maisha, good morning. Hello. Good morning. Radio Maisha. Good morning. Hello. Pole sana. Radio Maisha, good morning. Hello.
Anjogu.
Vipi?
Mambo vipi? Fantastic kabisa, ni SMS Photoman maili 7 Kitale Kapenguria.
Unasemaje tati?
Kwanza kabisa nasalimia mgeni wetu, namkaribisha Radio Maisha, nimemuona kwa mtandao.
Asante.
So mi nashukuru kwa mafunzo. Hii swali ya mwisho hii ndio nimecheka. Wanawake wanajua tu mwanaume akuingi na mke mmoja.
Hatujui. No, hatujui. Hatujui.
Umetoka kusema, lakini sasa wanajua iko hivyo.
Yeah. Hata wewe hauna moja, hata wewe ni wa zaidi ya moja.
Tuko mbele pamoja.
Sasa unaona, hutaki kujibu, wacha hiyo bwana. Radio Maisha, good morning. Hello. Good morning.
Anjogu.
Yes.
Huyo ni Githenya kutoka Hirititi Mboroa.
Sema Githenya.
Salimia mgeni sana.
Salimika.
Na nimwambie aendelee kabisa na hiyo kazi yake.
Asante.
Tunapongeza kipindi chake.
Asante. Radio Maisha, good morning. Hello. Good morning.
Good morning, Radio Maisha.
Yes, vipi?
Ni Derek kutoka maeneo ya Kisibu Giakumu. Sasa mimi nilikuwa nauliza.
Yes.
Niko na mke.
Yes.
Bado niko na mwingine huko. Nitaweza nikataa kweli, ataweza toroka hiyo wa kwanza?
Ati umeuliza nini baba? Uko na mke lakini uko na mpango wa kando. Na siwache mpango wa kando, siwache tabia ya kuwa na mpango wa kando tu.
Sasa itabidi nimewacha kabla hajaenda.
Wewe unatakaje?
Ni swali tu nilikuwa nauliza hivyo.
Unaulizaje? Dan anaulizaje?
Sasa mimi nitakujibu vipi? Tayari wewe unajua ni makosa. Sasa watuulize. Unajua Kuna maswali mengine mwanamume sitarajii aje aulize.
Amekuudhi.
Unaona? Sitarajii mwanamume ambaye amekomaa anajielewa. Sasa mwanamume, acha tuseme hivi. Mwanamume hata anapokuwa anajua anafanya makosa.
Anajua.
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 Anajua haya ni makosa na huu si utu uzima. Sasa huwezi kuja kutuuliza swali kwamba uko na mke na uko na mpango wa kando, je, mke wako akijua atakuacha?
What is that?
Sasa unajua wewe tayari unajua sababu ya wewe kutuuliza ni kwa sababu unajua hiyo ni makosa.
Atakuacha.
Na mke wako anaweza. Sio kwamba atakuacha, lakini anaweza kukuacha. Unaona? Sasa tuje na maswali ya kitu zima kidogo hapo kwenye redio kusudi tuweze kusaidiana. Kuna watu wanapitia shida nyingi sana kule nje.
Ni ukweli.
Unaona? Na wewe ambaye unajua tayari ninalolifanya ni makosa.
Yeah.
Litaathiri ndoa yangu, litaathiri watoto wangu. Litaathiri jamii nzima. Unaona? Manake huyu msichana ambaye uko naye na ni mke wako, ametoka katika jamii. Kuna uhusiano ambao uko nao pale na wazazi wake, dada zake, kaka zake, wajomba zake. Ni jamii mbili zimekuja pamoja. Sasa panapokoseka jambo linaathiri uhusiano wote. Sasa lazima mtu awe na ukomavu wa kuweza kuangalia hii.
Ati mke wangu akijua ataniacha.
Tayari unajua hiyo italeta shida.
Really? Yeah.
Unaona? Ama tuseme hivi, na mke wako naye akitafuta mtu mwingine, wewe utamwacha?
Mpango wa kando, kisha ujue utamwacha.
Sasa jiulize swali.
Wacha tufungie hapo. Hata naona tufungie hapo, Dan Mogera.
Akili kichwani.
Wacha tufungie hapo. Haya maswali haya, hapana. Hapana. Wacha tufungie hapo, msikilizaji. Now, hebu tupatie conclusion, Dan, because tumemaliza series ya modern marriages. Eh? Tupatie conclusion. How do we tighten our marriages and how really, I know it's a flip side, eh? How do we tighten and make sure kwamba si kuishi tu katika ndoa, because kuna wale ambao tunavumiliana. Tunavumiliana, kanisa linajua kwamba tumeoana, job wanajua kwamba this is my husband, kwa sababu ya watoto, but also we want to enjoy the institution of marriage.
Ndoa ni kazi, Ann. Watu wengi wamedanganywa kwamba ndoa ni mahusiano, mtakuwa na raha na mambo mengi mazuri mazuri, lakini hili hayo mambo yatokee, Ann, kuna kazi. Na mimi sitaficha mtu, nimekuwa katika ndoa kwa miaka 20 na najua ndoa ni kazi.
It's a lot of work. But it's work.
Yes. Na iko na panda shuka zake.
Iko na seasons.
Manake nyinyi ni watu wawili tofauti ambao mmekuja pamoja kuamua kuishi pamoja na kujenga jamii. Sasa ile kazi ndio watu hawaipendi. Watu wanapenda utamu wa ndoa, lakini hawapendi kazi.
Kupalilia hatutaki.
Kufanyia ile ndoa kazi. Hii itabidi ushuke chini mambo mengine, ujue jinsi ya kubadilisha jinsi ya kuongea. In fact, mtu mmoja akasema hivi ya kwamba kama kuna institution ambayo inaweza kusharpen mwanadamu vilivyo ni ndoa.
Ni ndoa.
Maanake itabidi vitu vingine vyako ambavyo unavipenda upunguze, na yule mwenzako afanye hivyo hivyo. Kuna vile ambavyo saa ingine unajipata unaongea, ubadilishe jinsi unavyoongea, maanake ukiongea hivyo inamkwaza mwenzako. Unaona? Na kuna vitu vingine ambavyo wewe ulikuwa unafanya hoi hai kama hauna mtu, utatupa nguo kule, uweke viatu, hiyo itabidi pengine ubadilishe. Unaona? Sasa kuna vitu vingi ambavyo It's work ambao lazima watu wawe na hii yote inakuja kwa nyinyi kuwa tayari kuvumiliana na kuwa tayari kwa kupendana, ile inaitwa unconditional love.
It's work.
As much as kuna hiyo nyingine ya kupendana ya mapenzi, kuna ile unconditional love inakutest pale kabisa ya kwamba wewe ufike katika kiwango ambacho unapenda mtu mbali na udhaifu wake.
Aha. Unapenda mtu mbali na udhaifu wake. Dan, let me ask you a personal question here if you allow, eh? Umekuwa katika ndoa kwa miaka mingapi? 25.
20.
20 years, eh? And wajua mtu akikusikia kutoka kule nje, you're a very strict man. Wewe ni mkali.
Mimi si mkali, mimi nacheka nafurahia na nini, lakini ni mtu ambaye ikija katika misimamo niko na msimamo.
Una misimamo yako, Dan, tuseme tu kweli, mimi nimekujua, I've known you for some time, eh? Misimamo yako ni mikali sana. And personally I look at it because I have my own principles, eh? I look at it from a positive angle. Lakini sasa kuna mtu ambaye atakuangalia uliza, jamani, Dan ni mtanashati, he's handsome, ni mtu ambaye amesoma, ni mtu ambaye anajielewa. Anataka kusema katika hii miaka 20 katika ndoa hakuna vile kidogo ye kama mwanaume kidogo ameona mrembo mrembo pale. How do you manage, Dan?
Majaribu Nakwambia majaribu yako na hakuna mwanamume ama mwanamke kamili mwenye hisia zake kamili atakwambia hajapitia majaribu.
kuweka wanawake kando kidogo? Kwa hivyo umejaribiwa wewe.
Kabisa. Lakini unafanya maamuzi. Ni kitu gani unachokitaka?
Aha.
Unaelewa?
Yeah.
Ni kama vile saa zingine asubuhi unaamka, Ann, unasikia ni kama utakuja kazini. Umechoka.
So many times.
Lakini ni kitu gani unachokitaka?
It is true.
Hii kazi naitaka.
Ni ukweli.
Kwa hivyo unafanya nini? Unavaa nguo, hisia ziko, unakuja kazini. Ndio vile vile katika ndoa. Unapopitia majaribu ni kitu gani unachokitaka? Je,
Ni raha ya dakika 5?
Ama unapenda ndoa yako? Unapenda na unamheshimu yule ambaye uko.
Ndio kuna wanaume ambao wanakusikia wanasema Dan anaongea ni kana kwamba si mwanaume.
Nimesema, nimetangulia kusema nini? Majaribu Yatakuwepo kwa wanawake na kwa wanaume.
Majaribu yapo. Na yatakuwepo
Walakini ukiwa na zile values ambazo na alafu ujielewe ni kitu gani unachokitaka na nini unachotaka kujenga, itakusaidia sana kukuweka katika nini. Si kwamba wewe si mwanadamu, wewe ni mwanadamu,
Kwa mfano kama wewe Dan, umetembea ulimwengu sana.
Kabisa.
Umetembea Nigeria, sijui umeenda wapi, Marekani umeenda, Ulaya umeenda.
Ulaya nimekwenda, Marekani.
Unapatana na wanawake of all shapes and sizes.
Kabisa.
Warembo, wanawake warembo.
Unajikumbusha.
Unajikumbusha.
Niko naye mmoja nyumbani.
Aha. Ako Kenya.
Yuko Kenya.
Na ni kitu gani ninachokitaka
kwa huyo?
Ni kitu gani ninachokitaka? Hile, alafu kitu kingine acha nikwambie. Na hii ni siri kubwa sana. Hofu ya Mungu. Hofu na Mungu itakusaidia zaidi ya ule uwezo wako wa kustahimili shida zingine. Maana unaweza fika mahali ukajipata ni kama umeishiwa kabisa na nguvu.
Umelemewa.
Lakini neema ya Mungu inakutosha unapojua kwamba nikifanya hivi sitendi dhambi juu ya mwanadamu mwenzangu. Natenda dhambi juu ya Mungu Aliyeniumba.
aliyeniumba.
Sasa ile hata ukiwa mafichoni unajua ya kwamba una Mungu anayekutazama. Kabisa.
Umewatia hofu. Sawa Dan. Mungu akijalia tupatane juma lijalo, God willing, eh? Thank you so much for coming.